Mzee Magoma kashindwa kesi na atailipa Yanga. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Agosti 9 ilitupilia mbali mwenendo mzima wa maombi yaliyofunguliwa na Juma Magoma na mwenzake kutaka kuondoa uongozi wa klabu ya Yanga madarakani na pia kuweka kando tuzo na amri zote zilizotolewa katika hukumu iliyowapa ushindi wazee hao. Pamoja na kulitupilia mbali maombi hayo, mahakama hiyo imeamuru Magoma, Geoffrey Mwaipopo na Abedi Mohamed Abedi walipe kwa kumwomba ambaye ni bodi ya wadhamini ya klabu ya Yanga gharama zote za uendeshaji wa shauri hilo. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Franco Kiswaga wakati akitoa uamuzi wa marejeo ya shauri la maombi namba 187 mwaka 2022 yaliyoombwa na bodi hiyo kwa madai kuwa wazee hao hawakuwa na sifa ya kufungua shauri hilo. Kwa mujibu wa hakimu huyo, anadai kwamba wazee hao waliweza kukiuka baadhi ya vitu. Ikumbuke kwamba mpaka kutupiliwa mbali kwa maombi hayo ni pamoja na mawakili wa mzee Magoma kushindwa kufika mahakamani, na ndipo ambapo wakawa tayari wameshalifutia mbali shtaka hilo, na badala yake ilitakiwa walipe zaidi ya milioni 700 mzee Magoma na wenzake hao watatu kutokana na uendeshaji wa shauri zima, walipe bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Yanga kutokana na mwenendo mzima wa kesi. Mzee Magoma na wenzake waliweza kufungua kesi ya kuwashtaki uongozi wa klabu ya Yanga kwa kudai kwamba uongozi huo uliingia madarakani bila kufuata katiba, na katiba ambayo wanayotumia sio yenyewe, kwa kuwa wao ndio ambao waliweza kuitengeneza hiyo katiba. Kwa hiyo katiba inayotumika iliyomweka Engineer Hersi madarakani sio ambayo walitengeneza wao, hivyo ameingia kimakosa na kufungulia mashtaka kuvunja uongozi huo mara moja, lakini badala yake wameshindwa.